Yesu Kristo ya kwamba yeye anao uwezo, anazo nguvu za kutoa watu katika vifungo. Biblia inaniambia ile sura ya 4 kitabu cha Luka, Yesu Kristo aliingia hekaluni, alipofungua tu kile chuo, akafungua ile sura ya 4 na ule mstari wa 18, mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma nitangaze habari za kufunguliwa kwa waliofungwa. Jioni ya leo tena, mkazi wa Segerea, Yesu yu juu yangu, amenituma nikuletea habari njema, habari za kufunguliwa kwako. Amenituma niseme na wewe jioni ya leo. Yamkini umefungwa na nguvu za giza, yamkini umeteswa na mapepo, yamkini umefungwa na wachawi. Jioni ya leo Mungu amenituma tena niweze kukutangazia ya kwamba ana uwezo wa kukufungua kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yeah.
Sifahamu ni kitu gani ambacho kimekufunga. Yamkini biashara yako, yamkini magonjwa yanatesa familia yako, yanatesa moyo wako. Umeenda hospitali mara nyingi, umeambiwa mbona huyu mtu ni mzima ana ugonjwa. Umeenda kwa waganga, umetumia pesa zako ili uweze kupona na haujapona. Nisikilize nikwambie, jioni ya leo Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nikutangazie wewe uliyefungwa, wewe uliyeteswa na mapepo, wewe uliyeteswa na magonjwa, Yesu ana uwezo wa kukufungua tena jioni ya leo. Unapomwamini yeye anakufungua, unapomwamini yeye anakuweka huru. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, wakati wa kuvumilia kwenye tabu umeisha, wakati wa kuvumilia kwenye magonjwa umeisha, wakati wa kuvumilia kwenye shida umeisha. Hebu sema umeisha.
Umeisha.
Sema tena umeisha.
Umeisha.
Sema tena umeisha.
Umeisha.
Kama umekubali kukaa kwenye shida, umetaka mwenyewe, lakini solution ipo, jawabu limepatikana, dawa imepatikana, na hii dawa sio nyingine ila ni Yesu aliye hai. Nisikie mtoto mzuri wa Bwana, na hii dawa sio nyingine ila ni Yesu aliye hai. Yeye anasema ya kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Sifahamu ni mzigo gani ambao umekamata moyo wako, sifahamu ni mzigo gani ambao umekamata familia yako, ila jioni ya leo nimekuletea pumziko ambayo ni Yesu aliye hai. Anapoingia ndani yako anaileta salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Yes.
Unaitaka salama?
Yes.
Naomba nikuulize, unaitaka salama mtu wa Segerea? Unaitaka salama? Unaitaka salama? Wengine wamehangaika biashara zao, anauza sana, lakini chuma ulete, wamefanya kituo mahali pale, anafanya biashara sawa, lakini ile faida ya jasho lako hauipati. Jioni ya leo nimekuletea salama, na hii salama ni Yesu aliye hai. Anapoingia ndani yako unakuwa mtoto wa Bwana. Unapokuwa mtoto wa Mungu, manake you have authority, uko na mamlaka, uko na mamlaka. Mtu ambaye yuko na Yesu yuko na mamlaka.
Yesu.
Haleluya. Hatutesi na wachawi, hatutesi na waganga, tumeshawapiga stopu kutukalia usiku. Wewe uliyekubali kukalia usiku wa ulali, umependa mwenyewe. Jioni ya leo tumekuletea dawa. Sema dawa, sema tena dawa. Na hii dawa ni Yesu Kristo aliye hai. Naomba kuuliza kama kuna mtu mmoja mahali hapa anasema, mtumishi wa Mungu, nimekusikia sana, nimekusikia sana, ninamtaka huyu Yesu aingie ndani ya moyo wangu. Unasema unamtaka Yesu aingie ndani ya moyo wako, omba nami hii sala.
Sema, ee Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru, kwa maneno yako, Umesema na mimi, ya kwamba una uwezo, wa kunitoa mzigo, mzigo wa magonjwa, mzigo wa madeni, mzigo wa shida, Jioni ya leo, nimeamua, kutoka ndani ya moyo wangu, ninaomba unipokee, naomba unipokee, Futa dhambi zangu, futa dhambi zangu kwa damu yako ya thamani, Nami nimeokoka.
Nimekushukuru kwa maneno yako. Umesema na mimi kwamba una uwezo wa kunitoa mzigo wa magonjwa, mzigo wa madeni, mzigo wa shida. Jioni ya leo, nimeamua moyo wangu, naomba unipokee, naomba unipokee. Dhambi zangu, dhambi zangu yako ya thamani. Nimeokoka.
Piga kelele, sema nimeokoka, sema nimeokoka, sema tena nime.